Sawa. Issue ya dawa za kulevya uliitangaza kwenye press conference, ukatangaza kwamba umeacha na nini. Sasa hivi unaendeleaje?
Kwanza unajua watu ambao hawakielewi ni hivi. Mimi hapa sijawahi kuwa drug addict. Sijawahi kuwa mtumiaji wa madawa ya kulevya to that extent. Yaani kilichotokea ni kwamba kwa sababu mara ya kwanza watu walikuwa wanafanya nao kazi walikuja kwenye, tulikorofiana kidogo, wakaenda kwenye mitandao akaongea kwamba mimi baadhi ya vitu natumia ni madawa ya kulevya. Mimi kikubwa ambacho kama nilivyosema, kikubwa ambacho kilikuwa kinanifanya naonekana labda natumia nini, nilikuwa ni pombe. Mimi nilikuwa ni mtumiaji mzuri kabisa wa pombe. Sasa ikawa inafika kwenye point nakaa na watu ambao kumbe wengine wanatumia drugs na pia wengine walikuwa wanafanya biashara. Mara nyingi nilikuwa nafanya, nikawa kuna watu nilikuwa nakaa nao walikuwa wanafanya biashara ya kuuza drugs. Mimi pia nilikuwa sifahamu. Umeona? Lakini hizo drugs ambazo walikuwa wanazitumia wao hazikuwa hizi drugs ambazo zipo mitaani, ambazo hizi aina hizi ya drugs. Sijai kuwa, ndio maana nasema sijai kuwa drug addict. Na ndio maana kwangu mimi hata kwenda kusema kwa watu kwamba nimeacha, ilikuwa ni mtu aliniambia. Aliniambia ili tufanye biashara, ilikuwa ni mpango wake wa kikazi. Uongozi wangu uliniambia sasa hapa ili tujifanye hivi. Yaani kwamba nilikuwa na uwezo mimi wa kutopitia hata hiyo process, kwa sababu ukishamwambia mtu drugs, kwa hiyo mtu anafikiria ni yani drugs, una drugs mwili mzima, unajua. Lakini sasa kilichotokea ni kwamba ikabidi nifuate maagizo ambayo nilipewa kwamba lazima nifanye press ili tuendelee kufanya kazi, ambapo ile press niliyoifanya ilikuwa inaenda kuhakikisha kudhihirisha zile sintofahamu za watu kusema kwamba huyu mtu anajihusisha na madawa ya kulevya, ambazo stories zilianzia nyuma kabisa, ambapo ni kule kule zilipotoka. Kwa hiyo ni kama wakithibitisha kwa watu mambo yale niliyokuwa nasema ni kweli, then tuendelee kufanya kazi. Kwa hiyo ikawa hivyo.
Okay.
Nikafanya ile press na honestly baada ya ile press nilipata maoni ya pande mbili. Pande kubwa sana walinipongeza, walisema kitu kizuri, lakini kuna pande nyingine walisema kwamba do you really think mtu ambaye amewahi kuingia kwenye drugs anaweza akasema tu ameacha afu akaaminika, kwa sababu drugs zina procedures, lazima uende rehab, ufanye nini sijui na nini. Like ndio maana hawakujiuliza kwamba nilisema so what, alafu je nilipelekwa hospitali? Sikuenda popote, nilibaki mtaani. Nilikuwa sina situation ambayo mimi actually nishawapeleka watu rehab. Mimi binafsi najua kule rehab palivyo. Najua mtu mpaka unafikia unapelekwa rehab, unahitaji sana kwenda rehab. Yani kwamba rehab ni sehemu ambayo huwezi ukawa mtu wa kawaida ukampeleka rehab, anaweza akapata uchizi na psychological akapata madhara, kwa sababu watu mnaokaa kule rehab watu ambao wana hali za ajabu ajabu. Kwa mimi hapa, yani baada ya pale tunatoka tukaanza kucheka, tukawa tunatengeneza ni kama kitu ambacho okay, tumefanikiwa kutoa huu upepo wa watu, kwa sababu umekuwa ni too much. Unaweza ukafanya kitu umekaa tu mtu aka comment tu, yani ni kama vitu fulani vinakuza kukuharibia siku. Tuna comment tu sijui drugs, so okay, let's just get rid of this then tuanze safari upya. Kwa baada ya kufanya vile, kuna maoni akaja kwamba huu ni kama umeenda too far nini. Lakini kwangu nikaona nimefanya kitu ambacho sawa, kwa sababu mimi I'm not into drugs, hata kama ni press, hata kama watu watachukulia nini whatsoever, mimi najua ninachokifanya, na nikaa nataka nitengeneze inspirational kwa vijana ambao wapo kule, labda unajua kwamba mtu akiona kwamba, kwa sababu mimi najua tayari naweza, kwa mtu anaweza akaniona mimi akajifananisha yeye alipo, akasema kwamba mbona naweza nikatoka kwenye hali ya ulevi au ya drugs then nikawa mtu mzuri. Kwa hiyo nikataka niwe inspirational, nimguse kijana ambaye labda anapitia hali kama hiyo. Kwangu mimi nikaona ni kitu fulani kizuri kwa jamii, kwa sababu nitakuwa nime donate kitu kwenye jamii, angalau nitakuwa na siku mtu anaweza akasema, akajitokeza akasema mimi bwana nilimwona Young Dee mbona aliweza na mimi mbona naweza. Kwa hiyo ikawa imekaa katika hali hiyo.
Okay.
Lakini sasa ni kitu ambacho Tatizo lake linakuja kwamba ndio maana hata kuongeaga haya mambo sipendi, kwa sababu unakuwa unarudisha sana kwenye maisha, alafu ni vitu ambavyo kwangu mimi havipo, kwa sababu ingekuwa hivyo vitu vipo. Wewe unaona mambo ya madawa sasa hivi yalivyokuwa serious hapa nchini. Unaona mimi katika mikasi yote, misumeno yote, visu vyote vilivyopigwa, mimi kingenikosa hata kimoja. Unajua unakuta kwamba mimi kwa nani backup gani nilokuwa nayo ya kusema eti nilinde ni no, hapana. Kwa hiyo unajikuta kwamba kwa kitu kama hakina ukweli huwa hakiishi, kinaenda tu kinapotea chenyewe. So long as mimi najua nafanya nini na nafanya kazi. Umeona? Yeah. Kwa hiyo mtu yeyote sasa hivi anayekuja, ndio maana hata dakika ya mwisho kuna waandishi wa habari walinipigia simu actually wananiuliza kuhusu tunasikia Max anasema kwenye radio sijui tatizo sijui mgombana ni sijui na madawa ya kulevya na nini nini. Mimi uongozi wangu ukaniambia hivi, huyo mtu anachokiongea mna mikataba naye kwanza, mshakuwa mna mikataba yote ya kikazi? Nikamwambia hapana. Nikamwambia kwa hiyo mimi nikauliza nijibu nini kwenye mitandao, kwenye interview nikiulizwa kama hivyo. Wakaniambia sisi hii ni kampuni inafanya kazi, nataka tujue tu mahusiano ya kawaida ya wewe na huyo mtu, kwa sababu tunavyowekeza sisi nguvu zetu, sisi wajinga, sisi tushafanya research, tunajua tunaweka hela sehemu gani, unajua. Kwa maana hiyo ni kesi, ni defamation, ni kesi inatambulika kisheria, mtu anavyoharibu biashara ya mtu, kwa sababu hamna mtu atakayefanya kazi na mtu anatumia madawa ya kulevya. Kwa inamaanisha wewe unatuharibia sisi biashara yetu. Inamaanisha wewe usiongee kitu chochote kwenye mitandao. Na ndio maana hata mimi siwezi kukaa sasa hivi nikajibu swala la sijui la madawa sijui la Max anaongea nini, kwa sababu ni swala hatari ambalo lipo kwenye uongozi, na uongozi wangu unalifanyia kazi kiasi cha kwamba siwezi tena hata kuongea kwa sababu mambo yashafika kwenye sehemu za kisheria, unajua.
Yeah.
Kwa sasa ni kitu ambacho tena mimi akinihusu tena, mimi natakiwa niendelee kufanya kazi zangu, kwa sababu once nitakuwa distracted nitashindwa kudeliver kitu kizuri kwenye upande wa kazi.
Lakini unazichukuliaje taarifa kama hizi? I mean, kwa sababu ukiangalia kuna time aliongea kwamba sijui ulikuwa unakaa kwake, something like that, alafu ukawa unaletewa dawa za kulevya kwenye chips zinawekwa chini.
Sasa unajua vitu vingine vikitoto sana. Hivi dawa za kulevya unawekaje chini ya chips?
Zinawekwa kwenye mfuko wanasema.
Unawekaje dawa za kulevya chini ya chips? Na dawa za kulevya unamtumaje mtu wa bajaji? Vitu vingine mbona ni vitu vya kitoto sana. Yaani hata wale ma drug dealer wenyewe wanaweza kukuona wewe vipi wewe? Yaani vitu vingine ni ujinga. Alafu ukifuatilia hizo story hazina hata source inayoeleweka, ukasema fulani basi kanihakikishia hivi. Basi huyo fulani adhihirishe, unajua kwamba ni hivyo. So kwangu mimi sidhani ni kitu ambacho tena anatakiwa kuendelea kubishana nacho. Kwa sababu sasa unakuja kuangalia kwamba yani ni kama let's say sawa basi ni kama wewe una ex girlfriend wako, una demu wako umeachana naye, sijui umeachana na demu wako ukaenda kuolewa sehemu. Kaenda kuolewa sehemu, siku ya harusi unaenda eti unaenda kuongea eti huyu alikuwa mchafu sijui nini, haoshi vyombo sijui nini na nini. Wewe utakuwa una akili? Yani unajua hivi ni vitu vingine it doesn't make no sense. Mtu kama umemalizana naye una kufanya naye kazi with respect to, so long as labda hamna mikataba mnadaiana au nini, ni kumbless tu mtu mwingine, mtu aendelee kufanya mambo yake.
Okay.
Kwa sababu mimi hapa, mimi hadi sasa hivi ukiniuliza kuhusu heshima na mheshimu Max ipo pale pale, mimi namheshimu, na siwezi nikakaa nikafungua mdomo wangu nikazungumza eti simheshimu au ni mtu mbaya adui yangu kwangu, hapana. Ila sasa inapoingia kwenye swala la kazi, ni swala la uongozi wangu, unakuwa sasa unashtuka, unasema inakuwa vipi? Unajua, kwa ni lazima mimi tena sasa kukaa kwenye upande wa kutetea kitu ambacho huu ni bro, nini namheshimu, wakati kwenye biashara huku inakuwa inaleta taabu.
Okay.
So ni simply ni hivyo tu.
Sawa.